Huyu mrembo anaitwa Uyi, ametoka kazini, anaingia ndani, anakuta vitu viko shagara bagala, kila kitu kimetupwa sehemu ambayo sio yake. Anaingia chumbani, ana mume wake anaitwa Kesi, jamaa kalala na koroma vibaya. Uyi anamwamsha mchizi, anamwambia kuwa nina mazungumzo na wewe. Jamaa anajifanya kama usingizi ndio umekolea. Anamwambia sasa utaendelea kukaa hivyo bila kazi mpaka lini? Jamaa anaamka anamwambia okay, asante kwa kunikumbusha kwamba mimi sina kazi, asante kwa kunitusi mpaka usingizi wangu umepotea. Haya, ongea ulichokuwa unataka kuongea. Huyu anasema kwa nini usije ukafanya kazi kwenye kampuni yangu? Jamaa anasema mimi siwezi kuja kuwa kibaraka wako. Kama unataka nifanye kazi kwenye kampuni yako, nifanye kuwa CEO, maana mimi ni mume wako. Huyu anasema ile sio field yako, kwa hivyo huwezi kuwa CEO. Jamaa anasema unaona sasa, unataka unipande kichwani mimi nije kwenye kampuni yako uanze kunitumikisha? Kuwa na heshima kwa mume wako wewe. Kama kweli unanihitaji na kunipenda, nifanye kuwa CEO kwenye kampuni yako, iwe kampuni yetu. Upande wa pili kuna huyo mrembo anaitwa Fina, yuko na rafiki yake anaitwa Tiwa. Fina yuko hapa anajiandaa, anataka kutoka. Tiwa anamuuliza unaenda wapi? Fina anasema leo natoka out na mpenzi wangu Kesi. Tiwa anasema lakini yule ni mume wa mtu eti, usijimalize sana kwake. Fina anasema mume wa mtu? Mume wa mtu wakati mimi ndo mwanamke wa kwanza kuingia naye kwenye mahusiano kabla hata hajaoa, na ananipenda sana, yule kwangu achomoi. Kwanza na usinichanganye, toka chumbani kwangu. Do. Basi bana, baadaye Fina na Kesi wakuwa wametoka out, wamerudi hapa, jamaa akamnunulia mavitu mengi kweli kweli mrembo. Fina akashuka akaenda nyumbani kwake, jamaa akageuza gari kurudi nyumbani kwake. Amefika nyumbani, jamaa ana tumizigo tuwili anajichekesha chekesha na nini. Sasa mke wake akamuuliza, umenunua kitu gani? Kwa sababu nimepata message umetumia pesa nyingi sana. Jamaa alifoka kweli kweli. Yaani akaunti yetu mimi na wewe mke wangu, unaanza kunipangia namna ya kuitumia? Au kwa sababu mimi sina kazi pesa zote ni zako? Yaani basi leta kalamu na daftari nianze kukuandikia hapa vitu gani nimenunua. Alifoka kweli kweli. Basi huyu akaanza kumuomba pale msamaha mchizi. Huyu anampenda kweli kweli jamaa. Lakini jamaa ndo hivyo, kwanza mpendi mrembo lakini pia anamsaliti. Du. Siku moja Kesi yuko hapa na Fina. Fina analalamika kweli kweli, anadai kuwa Kesi amwache mke wake amuoe yeye. Lakini jamaa anasema hapana, muda bado. Unajua nikimwacha yule haraka haraka mali zangu zote tutagawanywa pasu pasu. Kumbe jamaa hana hata kitu aisee. Sasa Fina akasema okay, kama hutaki kumwacha nioe mimi niwe mke wa pili. Jamaa akasema okay sawa, nitakuoa uwe mke wa pili, lakini nipe muda kwanza. Haya mambo yanahitaji muda na taratibu, tusikurupuke. Siku moja usiku Kesi na Uyi wako ndani wamelala. Fina yuko hapa kwake, usingizi umegoma kabisa. Anapiga simu kwa Kesi kama mwehu. Sasa huku Kesi simu inaita balaa. Sasa huyu akamwambia, huyu anayepiga simu mara zote hizo ni nani? Usimpokelee. Jamaa anasema hamna mtu bwana, ni alarm nilikuwa nimeweka. Uyi akaanza kushtuka, hapa kuna kitu kinaendelea. Kesho yake Uyi akiwa anatoka ofisini ana mawazo kweli kweli. Kashaona dalili zote za mume wake kumsaliti. Akiwa katikati ya dimbwi kubwa la mawazo, sangapi bwana asigongwe na gari. Da! Waliomgonga bwana walikuwa Wasamaria, wakambeba wakampeleka hospitali. Uyi kutokana na ile ajali miguu yake ikaumia vibaya, hawezi tena kutembea. Siku zimekatika nyingi, yuko tu hapo hospitali. Kule kwenye kampuni yake sasa hivi Kesi ndo CEO badala ya mke wake. Sasa leo Uyi anamwambia Kesi kwamba madaktari wamesema kesho ananiondoa humo hospitali. Kesi alilalamika kweli kweli, wanakuondoaje mapema hivi? Uyi akasema mapema, siku zote hizo nimekaa hapo hospitali mapema, hautaki mimi nirudi nyumbani? Jamaa anasema hapana, ila mimi nataka upone kabisa ndio utoke humo hospitali. Nimeshalipia kila kitu. Basi bwana, kesho yake kweli huyu akaruhusiwa kutoka pale hospitali. Sasa wamefika nyumbani, anashangaa anapelekwa kwenye chumba cha wageni. Anauliza, mbona unipeleke chumbani kwangu? Kesi anasema mimi siwezi kukupeleka chumbani kule juu kwa sababu wewe huwezi kutembea. Sasa nani atakuwa anakupeleka na kukushusha na kupandisha na kukushusha kila siku? Do, huyu hakuwa na cha kusema, kozi kweli hawezi kutembea. Kesi baada ya kumfikisha Uyi kwenye kile chumba cha wageni, yeye akaenda kule chumbani ambako alikuwa akiishi siku zote. Jamaa bwana kumbe kashamleta mchipuko wake yuko humu humu ndani, alafu kamfikishia kwenye kile chumba ambacho alikuwa jamaa akiishi na mke wake, ambaye mke wake sasa hivi kapata ajali. Jamaa kamfikishia kwenye chumba cha wageni kwa malalamiko ya kuwa hawezi kuwa anampandisha na kumshusha kila siku. Kumbe kwenye kichumba yuko mchipuko wake Fina. Fina akadai, mimi siwezi kuwa najificha huku kila siku, fanya upesi wahi kunitambulisha kwa huyo mke wako ajue kabisa kwamba sasa hivi wewe una wake wawili. Jamaa anasema hakuna shida, muda si mrefu nitafanya hivyo. Usiku huyu akiwa hapa chumbani sasa anashangaa Kesi haji hapa, anapiga simu nyingi kweli kweli, lakini simu hazipokelewi. Huku Kesi huko na Fina wanaenjoy na kufurahi penzi lao. Baadaye jamaa akatoka kwa Fina Akaenda kwa Ui. Sasa Ui akamuuliza, mbona hukuwa unapokea simu zangu? Jamaa anasema nilikuwa naoga. Leo nilikuwa nimechoka sana na kazi. Nilipomaliza kuoga nikalala. Jamaa anamjibu shoti kinyama mke wake aisee. Kesho yake kazini, Kesi akawaita MD wote wa hii kampuni. Akawaambia kwamba kuanzia sasa mimi sishikilii tena nafasi ya CEO. Mimi ni CEO mwenyewe wa kwenye hii kampuni, kwa sababu mke wangu hawezi tena kuja hapa kozi anaumwa sana, hawezi kutembea. Sasa kuna huyu MD anaitwa David, akataka kumuuliza kitu, jamaa akasema sitaki swali lolote lile. Alafu wewe una kielele sana wewe. Siku jamaa yuko hapa leo kwenye chumba cha Ui kalala. Sasa Ui bwana akawa amemisi sana mume wake kumshika. Jamaa anasema unanishika nini? Hivi una akili kweli wewe? Yaani kwa hali hiyo bado unatamani kufanya mapenzi? Ui akasema lakini madaktari hawakusema hivyo kwamba tusifanye mapenzi. Jamaa anasema hata kama hawakusema, yaani wewe hivyo ulivyo unawezaje kufanya mapenzi kama sio kuniachia shughuli yote nifanye mimi? Hebu usinisumbue bwana. Huyu alilia kweli kweli aisee. Kashaona dalili zote za mume wake kumnyanyapaa. Jamaa anasema tena utulie, kama vipi mimi nitaondoka humu chumbani kwako kwa sababu unanipigia kelele mimi, kesho nina shughuli nyingi za kufanya. Huyu akasema basi na nyamaza usiondoke. Kesho yake huyu anatoka chumbani kwake, ghafla anakutana na Fina hapa. Huyu anamuuliza wewe ni nani? Fina anacheka kweli kweli. Huyu akaanza kupiga ukunga, jamani nisaidieni, nimevamiwa na mtu asiyejulikana. Fina anacheka kwa dharau kweli kweli, akaanza kumsaidia kupiga ukunga pale, kisha akaondoka akaenda kule juu chumbani kwake kupumzika. Huyu akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Muda si mrefu Kesi anaingia humu ndani. Huyu anasema tumevamiwa na mtu asiyejulikana, kuna mwanamke humu ndani simjui. Anashuka Fina anasema oh baby, umerudi kutoka kazini, mbele ya huyu aise. Makisa akapigwa pale na nini, mahaba kama yote, huyu aliumia. Jamaa akasema unamwona huyu mwanamke huyu, nampenda sana. Fina akasema sio mwanamke tu, bali mimi ni mama mtoto wake mtarajiwa. Huyu akachoka zaidi aise kusikia eti Fina ana ujauzito wa Kesi. Fina alilalamika kweli kweli, Kesi nimekufanyia nini mpaka uniadhibu kiasi hiki? Nimekukosea nini Kesi? Kwani Kesi sasa ana cha kusema. Jamaa akaondoka pale akaenda chumbani kupumzika. Baadaye Kesi huko hapa chumbani kwa Ui. Ui analalamika na kulia kweli kweli kwa kile kitendo alichofanyiwa na Kesi. Kesi anasema wewe ulikuwa unajifanya mjanja, uko unaona pesa zako ndo kila kitu. Sasa cha moto utakiona. Asivi kampuni ni yangu, mimi ndo CEO na hauniambii kitu. Huyu akawa anasema sikuhitaji kwenye kampuni yangu, toka kwenye kampuni yangu. Jamaa anasema nitoke kwenye kampuni wakati kampuni ni yangu, mimi ndo CEO, wewe hawakutambui tena kwenye ile kampuni. Huyu akasema nitakushtaki. Jamaa akacheka kweli kweli. Utanishtaki kwa ujanja upi wakati simu yenyewe nimekununulia hako kasimu kadogo? Simu yake Ui alipoteza siku ile, siku ya ajali. Akamwambia jamaa mtafutie simu kubwa. Jamaa akaenda kumnunulia kasimu kadogo, alafu kana namba moja tu, namba ya Kesi peke yake. Sasa jamaa anacheka anasema utanishtaki kwa ujanja upi kwa sababu huna mawasiliano ya aina yoyote yale tofauti na kunipigia mimi tu. Siku moja Kesi akiwa hapo ofisini kwake, MD David akaja hapa akamwambia, kampuni tunataka kwenda kumtembelea aliyekuwa CEO wetu. Jamaa alifoka kweli kweli. Afu wewe nishakuona una kiherehere sana wewe. Muda si mrefu nitakufukuza kazi. Yule hahitaji kutembelewa na mtu yoyote yule. Mimi ndo mume wake nishasema. Huko nyumbani Ui kamuita mlinzi kamsaidia kutoka mle ndani. Ui anataka kutoroka hapa nyumbani lakini hana pesa, kwa hivyo akamwomba mlinzi ampe 5,000 tu, lakini mlinzi akasema sina pesa madam, nimebakiza 2,000 tu, akampa. Sasa Ui wakati anapanga jinsi gani ya kuondoka pale nyumbani, saa ngapi bwana Kesi asifike hapa? Akauliza mlinzi, unampeleka wapi huyo? Mlinzi akajitetea akasema mimi aliniomba tu msaada wa kumtoa hapa nje. Akasema mrudishe ndani. Mlinzi akamrudisha ndani Ui aisee, mchongo umefeli. Kesi akamwambia Fina, siku nyingine kuwa makini, huyu mtu hatakiwi kuondoka hapa nyumbani. Fina akasema kwa mimi ni mlinzi wake. Jamaa akasema hapana, lakini akitoka nje itakuwa so, si unajua tunavyoishi naye humu ndani. Fina akasema okay sawa, siku nyingine nitakuwa makini usijali. Kesho yake Kesi akiwa anaenda kazini, huyu akamwambia Kesi, mbona unipeleke hospitali wakati madaktari walisema kuwa unanipeleka ili wanifanyie matibabu ya hizi miguu zangu? Jamaa alicheka kweli kweli. Unanifananisha mimi mjinga eh? Nikupeleke hospitali wewe? Wapi? Kaa hapo hapo. Yaani wewe hivyo ndio imeshatoka hivyo. Unataka nikupeleke hospitali utibiwe miguu upone, alafu mimi unitoe kwenye kampuni yangu? Hilo alitokaa litokee. Siku Siku moja Tiwa rafiki yake Fina akawa amekuja hapa kumtembelea Fina, akawa amemuona Ui jinsi ambavyo alipata ajali asivyo ameshakuwa kwenye kiti tu. Da, alimuonea huruma kweli kweli. Fina akasema unamuonea huruma huyo? Tiwa alishangaa kweli kweli jinsi ambavyo Fina ana roho mbaya vibaya. Sasa wakiwa pale wanapiga story, ghafla Ui akadondosha sahani kule ikiwa imepasuka ise. Fina alimfuata anafoka kweli kweli. Tiwa akajaribu pale kuingilia, Fina akamwambia na wewe toka ndani ya nyumba yangu. Tiwa alishangaa, Fina akawa na roho mbaya kinyama. Kesho yake Kesi huko hapa anaongea na simu, Fina akawa ametoka hapa akamwambia nenda kwa Tiwa, jana nimekwazana naye so naenda kuweka mambo sawa, lakini baby nataka uje ununulie gari, mimi nitakuwa ni wa Uber mpaka lini? Jamaa akasema hakuna shida baby, sema sasa hivi tu nilikuwa busy kukusanya pesa ya ile safari yetu ya kwenda Dubai, lakini hakuna shida, nitakununulia gari siku ya birthday yako, na kuanzia leo utakuwa unatumia gari yangu kwenye safari zako. Basi mrembo akawa ameondoka pale. Alipotoka tu Ui akamfuata mchizi. Amefika anashangaa Kesi bwana na simu ya Ui ile ambayo alidondosha pale siku ya ajali. Ui akasema yani siku zote hizo kumbe wago na simu yangu na umekataa kunipa, umenunulia kasimu kadogo. Jamaa anasema unadhani mimi ni mpumbavu? Nikupe hii simu ili iweje? Uwapigie watu simu? Huyu akasema vipi kama siku moja nikimwambia ukweli huyo mwanamke kwamba wewe huna chochote hapa, mali zote ni mali zangu. Jamaa akasema ukifanya hivyo kumbuka mimi nina miguu yote miwili natembea, wewe uko kwenye hicho kiti, nitakufanya kitu ambacho hutosahau katika maisha yako yote. Jamaa amekuwa na roho mbaya kinyama. Basi bwana, kabla hata siku ya birthday ya Fina kufika, jamaa akamnunulia bonge moja la gari akamletea hapa nyumbani. Fina furahi kweli kweli. Ui yuko anaangalia pesa zake zinavyoteketea aisee, machozi tu ndo yanamtoka. Siku moja Kesi akiwa hapo ofisini kwake, MD David akawa amemfuata akamwambia, kwenye kampuni kuna tatizo, kuna pesa ambazo zinatoka alafu hazifanyi kazi kwa ajili ya kampuni, bali zinakwenda kwenye akaunti yako binafsi. Jamaa alifuka kweli kweli. Unanipangia kampuni yangu jinsi ya kuiendesha? Mimi ndio CEO, unaanza kunipangia? Kuanzia leo huna kazi. David akajitetea kweli, lakini wapi? Jamaa akampiga chini David aisee, sababu anadai kuwa na kiherehere sana. Jioni jamaa amerudi nyumbani akamkuta Fina huko jikoni anapikapika na nini. Ui akawa amejivuta pale, sakaona simu yake akataka kuiba. We, kwa bahati mbaya jamaa akamuona aisee. Akamfuata akampokonya ile simu na kumrudisha chumbani kwake. Kesho yake Fina akamwambia Kesi kwamba sasa unaonaje kama tukiajiri mfanyakazi humu ndani, kwa sababu naona kama kazi zinanizidia, si unajua tena mimi ni mjamzito. Jamaa akasema kupata wafanyakazi waaminifu ni mtihani. Fina akasema hakuna shida, mimi nitaagiza kutoka kijijini kwetu, nitamwambia mama atutafutie mfanyakazi mwaminifu kabisa. Jamaa akasema hakuna shida. Basi bwana, baada kama siku mbili tatu, Fina akawa amemfuata huyo mfanyakazi na kuja naye hapa nyumbani, anaitwa Ada. Ada alipoingia ndani akamkuta Ui, akamsalimia shikamoo mama. Fina akasema mamako nani huyu? Huyu ni mfanyakazi mwenzako. Kesho yake Ui yuko hapa nje anafua, Ada akamfuata akamwambia, nilitambulishwa kwamba wewe ni mfanyakazi, lakini mbona ufananii kuwa mfanyakazi? Sasa wakiwa pale nje, Fina bwana sakatoka akamwambia Ada, unafanya nini hapa? Hebu nenda ndani huko. Fina akamwona Ui anafulia sabuni ambayo kainunua yeye. Kamwambia unafulia hiyo sabuni, unajua bei yake? Fina akamwaga ile sabuni pale chini aisee. Huyu alisikitika kinyama. Fina na roho mbaya kinyama. Kesho yake Ada akamfuata mlinzi akamuuliza, hebu nataka uniambie, hivi yule mwanamke kilema humu ndani ni nani? Mlinzi akasema yule unayemuona pale, yule ndo original madam wa hii nyumba, yule ndo bosi wa nyumba na mali zote, yule ndo mke wa yule jamaa. Lakini baada ya kupata ajali na kupata huo kilema, jamaa amegeuka kuwa shetani, ndo akamleta na huyo mwanamke humu ndani, huyo sijui anaitwa Fina. Jamaa mpendi kweli kweli Fina. Basi ndo hivyo, akamsimulia kila kitu Ada. Ada ndo kuelewa sasa kwamba kumbe bwana yule sio mfanyakazi kama ambavyo alitambulishwa, bali ndo bosi wa mali zote ambazo ziko hapa nyumbani. Ada baada ya kumaliza kuongea na mlinzi akaenda moja kwa moja kwenye chumba cha Ui. Muangalia tu kwamba huyu mwanamke anateseka hivi wakati yeye kumbe ndo mwenye mali. Sasa Ui anashtuka anamkuta Ada pale. Ui bwana akaanza kulia, anamuomba msaada Ada. Anamwambia nisaidie kitu kimoja tu, nenda kaniitie polisi waje hapa nyumbani. Ukifanya hivyo Sitakusahau na nitakulipa kwa wema wako. Lakini Ada akakataa kata kata, akasema hapana, siwezi, kwa sababu Fina akijua hilo ataniua mimi, atanirudisha kule kijijini kwetu nikateseke na maisha. Ui akamuomba sana Ada, lakini Ada akauma msimamo wake kwamba hawezi kwa sababu Fina atamrudisha kijijini kwao. Basi bwana, usiku Ada alikuwa amepewa sharti kwamba asimpe chakula Ui, lakini Ada akampelekea chakula Ui kwa sirisiri. Kafika akamwekea pale, akakimbia mle ndani. Ui alikuwa na njaa kweli kweli, alikifakamia chakula huyo. Da. Kesho yake asubuhi Ada akiwa hapa jikoni, Ui akawa amemfuata Ada, akamwambia Ada, asante sana kwa chakula jana usiku. Nimeona wewe una moyo mzuri sana. Mimi bado ninataka msaada wako Ada. Naomba unisaidie, kama umeshindwa basi kunifuatia polisi, naomba unisaidie uniibie simu yangu kwa yule mwanaume. Mimi kwa kufanya hivyo sitakusahau katika maisha yangu. Ada akasema, utawezaje kufanya hivyo? Mimi naogopa. Sasa wakiwa bado wanaongea, Kesi akawa ameibuka hapa. Akasema kuna nini hapa? Huyu akawa ameondoka pale. Jamaa akasema vipi, mlikuwa mnaongea nini? Ada akasema alikuwa ananiambia eti anataka chakula, lakini mimi nikamwambia chakula hakipo hapa. Jamaa akasema hapo sawa. Ada bwana ameamua kuficha siri, huenda akamsaidia. Kesho yake Ada yuko chumbani kwa Fina na Kesi anafanya usafi. Sasa Kesi akawa ameondoka akasahau simu zake pale. Ada bwana sakaziona, alafu akaona na simu ya Ui pale. Akaiiba ile simu ya Ui akamkimbizia Ui chumbani kwake. Akamwambia Ui, chukua namba haraka haraka. Ui analia huku anakopi namba haraka haraka. Baada ya pale akampa Ada akairudisha ile simu ilipokuwa. Sasa huku jamaa akiwa njiani anacheki simu hana. Da, akaamua kugeuza gari kurudia simu zake nyumbani. Kakuta simu zake ziko pale pale alipoziacha. Jamaa akachukua simu bila kujua kitu gani kimetokea. Ui alichukua namba moja tu ya MD David. Akampigia simu analia, anamwambia naomba unisaidie, naomba msaada, nateseka. Kisha akakata simu. David atajua nini cha kufanya. Sasa Kesi baada ya kuchukua simu zake akiwa anatoka anakutana na Fina hapa, kashikilia begi la pesa alafu na kisu. Kesi akamwambia vipi? Fina anamwambia kaa mbali na mimi, nitakutoa utumbo sasa hivi. Unadhani nilikuwa sijui? Mimi najua kila kitu, kwamba wewe una kila kitu hapa. Mali zote ni za Ui. Sasa na mimi nachukua ile begi la hela na tembea zangu. Kesi bwana alikuwa na begi la hela mle ndani, kwa sababu hela alikuwa anatoa kule kwenye kampuni anazileta kwenye begi lake anaweka mle ndani. Sasa Fina amelibeba hilo begi na anadai kuwa anaondoka. Fina anatoka tu hivi nje anakutana na maskari kibao, wanamweka chini ya ulinzi, wanamnyang'anya lile begi. Jamaa anatoka nje anakutana pia na maaskari wanamuweka chini ya ulinzi. Jamaa alivyofara akapiga goti kwa Ui akasema, mke wangu nisamee, vitu vyote vilivyotokea ni sababu ya huyo shetani aliingia katika maisha yetu Fina. Fina bwana akaona mfanyakazi aliyemleta kutoka kijijini kwao kamsaliti aisee. Alilalamika kweli kweli, lakini it's too late. Mfanyakazi yuko upande wa Ui. Wakakamatwa wakapelekwa polisi. Aisee, ilikuwa ni furaha sana kwa Ui aisee. Akamshukuru sana David, akamshukuru sana Ada, akamwambia Ada kuwa maisha yake yote na familia yake yote hapa ndipo nyumbani kwao kuanzia leo. Mlinzi akapiga goti akalala chini analia kweli kweli, asije akafukuzwa kazi kwa sababu alishindwa kutoa msaada kwa Ui. Ada amekuja mwishoni kabisa, lakini ametoa msaada. Ui akasema hakuna shida, utaendelea na kazi yako. Jamaa alishukuru kweli kweli. Basi akaomba aingizwe ndani, akaingizwa ndani, na baada ya miezi kadhaa tunakuoneshwa Ui tayari bwana sivyo anasimama, japo ndo hivyo anachechemea, lakini ana uwezo wa kutembea. Anasema niliolewa na mwanaume ambaye sio sahihi, lakini nimejifunza kutokana na makosa yangu. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Pieces of Me.